Ama kweli, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Usiku ulikuwa umetanda katika mitaa ya kifahari ya Oyster Bay. Upepo mwanana ukivuma taratibu, ukicheza na mapazia marefu ya chumba cha Susan. Alikuwa amelala kitandani, lakini usingizi haukuwa rafiki yake usiku huo kabisa. Aliinamisha kichwa chake juu ya mto laini, lakini moyo wake ulikuwa mzito. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo mengi yasiyompa amani. Milango ya chumba chake ilifunguka taratibu kwa sauti ya kuogofya. Susan alishtuka. Mwili wake ukatetemeka kwa uoga, akajifunika shuka kwa haraka, pumzi yake ikawa nzito ghafla. Alijua ni nani akiingia katika chumba hicho, lakini aliogopa hata kugeuza shingo yake kutazama. Hatua za polepole kabisa zilihamisha utulivu wa chumba chake. Moyo wake ulianza kugonga mbio kama ngoma ya vita. Susan, sauti nzito ilivuma. Alijifanya kama amelala, lakini tayari machozi yalikuwa yakimchuruzika mashavuni mwake. Hakutaka kukubaliana na ukweli, hakutaka kukutana na macho yale ya giza kabisa. Kwa kweli yalikuwa yanatisha. Hakuna aliyekuwa pale kumsaidia, hakuna aliyeweza kumsikia wala kukisikia kilio chake. Mama yake alikuwa safarini kama ilivyo kawaida yake, na baba yake alikuwa kinyume na kila mtu anayepaswa kumlinda mtoto. Akiwa na moyo mzito, Susan alihisi mkono mgumu ukimgusa begani mwake. Aliyumba kidogo, akapumua kwa nguvu. Alitaka kupiga kelele, lakini sauti ilikuwa makooni. Uoga ulimfanya abaki kimya. Usijifanye hunisikii, nazungumza na wewe. Baba yake alinguruma kama simba mbugani. Susan alifungua macho taratibu, akaangalia baba yake aliyesimama pale kwa sura yenye ukatili. Alijua hakuwa na la kufanya, hakuwa na pa kukimbilia. Hapo ndipo alijua kuwa hii siyo ndoto mbaya, bali ilikuwa ni ishu halisi kabisa, na yule alikuwa ni baba yake akiwa amesimama mbele yake. Asubuhi ilipofika, Susan alikuwa ameketi mezani kimya, macho yake yakiwa yamejawa na huzuni. Mama yake alikuwa amerudi usiku huo na alikuwa anashangilia biashara yake ikiwa imefanikiwa. Bila kujua kilichoendelea kwa binti yake, alimkaribia Susan na kumbusu shavuni. Mwanangu, mbona umeonekana mchovu? Ulikosa usingizi jana usiku? Mama yake aliuliza kwa sauti nyororo kabisa. Susan alitaka kusema ukweli, alitaka kupaza sauti na kumwambia mama yake kila kitu. Lakini alipomgeukia baba yake, macho yake yalikutana na yale ya mtu mwenye mamlaka na ukatili. Hakuna aliyeweza kumshinda baba yake katika kauli. Kwa hivyo alitabasamu kwa kulazimisha tu. Hapana mama, nilisoma mpaka usiku wa manane, ndio maana macho yangu ni mekundu namna hii. Mama yake alitabasamu bila kujua mtoto wake alikuwa anapitia jehanamu akiwa ndani ya nyumba ya kifahari. Shule ilikuwa mahala pekee ambapo Susan alipata ahueni. Alipokutana na marafiki zake Gracious, Loveness na Naila, alihisi kidogo kuwa huru, lakini bado alikuwa na hofu ya kufichua siri yake. Wakati wa mapumziko, walikaa pamoja chini ya mti mkubwa wakizungumza kuhusu maisha yao. Susan, mbona siku hizi hucheki sana? Kwani kuna tatizo? Gracious aliuliza akimtazama kwa makini. Susan alitikisa kichwa chake na kusema, hapana, nipo sawa. Lakini Naila hakuwa mtu wa kuridhika na majibu mepesi. Hapana, unanidanganya. Kuna kitu kinakusumbua, umebadilika sana Susan. Tupo hapa kwa ajili yako, tuambie. Loveness alimshika mkono kwa upole. Tafadhali tuambie, sisi ni marafiki zako, hatutakuacha. Susan aliangalia macho yao, akahisi moyo wake ukilemewa na mzigo mzito wa siri. Alitaka kusema, alitaka kulia, lakini je, wangemsaidia vipi? Je, wangemwamini au wangemwacha peke yake katika giza la maumivu yake? Hakujua la kufanya, lakini jambo alilolijua ni moja tu: siku moja atalazimika kusema ukweli wote.
Usiku ulirejea tena na Susan alihisi kama siku zake za giza hazikuwa na mwisho. Alikuwa kitandani, macho yake yakiwa yametanda na giza la machozi. Alijaribu kulala lakini hofu ilimnyima usingizi kabisa. Kila sauti ndogo iliyosikika ndani ya chumba chake ilisababisha moyo wake kudunda kwa kasi sana. Milango ilifunguliwa tena, hali ile ile iliyojitokeza jana ilijirudia tena leo. Hatua nzito zilijongea kitandani mwake na sauti ile ile ikavuma tena. Susan. Macho yake yalibubujika machozi, alihisi mwili wake ukitetemeka. Baba, tafadhali usinifanyie hivi. Lakini hakuwa na jinsi. Alijua alikuwa amenaswa katika jela ya mateso. Asubuhi aliamka na macho mekundu. Alichukua begi lake la shule kwa mwendo wa taratibu, mwili wake ukiwa umechoka sana. Mama yake alimsalimu kwa bashasha, lakini Susan hakusema neno lolote. Alitembea hadi lango la nyumba na kuingia ndani ya gari lililompeleka shuleni. Akiwa darasani, alikuwa kimya akishika daftari lake, lakini akili yake haikuwepo pale kabisa. Alitazama dirishani akihisi kama maisha yake yalikuwa kizuizini. Wakati wa mapumziko, marafiki zake walimfuata kwa wasiwasi. Susan, lazima utuambie, kuna nini? Gracious alisema kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo. Susan aliwatazama, akapata ujasiri mdogo, lakini aliamua kusema kitu kidogo. Marafiki zangu, nyumbani si salama kwangu kabisa, alisema kwa sauti ya chini. Marafiki zake walimtazama kwa mshangao. Loveness alishika mkono wake. Tutakusaidia Susan, tutakusaidia, lakini tafadhali tuambie zaidi. Lakini kabla Susan hajazungumza, kengele ya kurudi darasani ililia. Alifuta machozi yake kwa haraka na kuondoka, lakini kwa mara ya kwanza alihisi labda kuna mwanga mdogo katika giza lake. Asante sana mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili. Tunaona Susan anapata ujasiri mdogo kwa ajili ya kusema ukweli kinachoendelea. Je, Susan atasema ukweli ama bado ataendelea kuwa na uoga ule ule wakati tayari marafiki wa kumsaidia wapo? Tukutane katika sehemu ya pili.